KingBet, ushindi ni uhakika. E bana, mwezi wa upendo, mwezi wa pili bana, sisi kama KingBet tunaendelea kusambaza upendo kwako wewe mwekezaji unawekeza na chimbo la KingBet. E bana, wewe ndo bosi wetu, mwekezaji wewe ndo bosi wetu, na tumekuletea zawadi papo hapo ulipo ukiendelea na shughuli zako. E bana, vigezo ni viwili peke yake vya kufanya wewe uondoke na zawadi yangu hii kutoka KingBet. E bana, kujisajili na KingBet kupitia www.kingbet.co.tz, lakini kwenda kushinda challenge yangu ya leo. E bana, leo naamini mtaenjoy sana wanangu wa KingBet. E bana, twende tukaseme na wana, twende tukagawe zawadi kwa wana wanaoendelea kuwekeza na KingBet. E bana, KingBet ushindi ni uhakika. Yes, e bana, sisi kama KingBet, mimi kama balozi wa kitaa, jukumu langu mimi ni kuwafikishia wana zawadi pale walipo kutoka KingBet wakiendelea na issue zao zingine. Tayari mimi nishakutana na mwana hapa wa kubonga naye na kumwachia zawadi kutoka KingBet, lakini kwa vigezo vyangu vile vile, ajapokuwa leo na challenge, kigezo changu cha pili lazima uende ukashinde challenge yangu au lazima ukashiriki challenge yangu. Mambo vipi?
Shwari.
Bana, wewe unaitwa nani?
Ah, naitwa Wisdom.
Unaitwa Wisdom.
Eh,
E bana, nipo tayari na Wisdom hapa. Bana, wewe umejisajili na KingBet?
ndio.
E bana, naomba nione, nihakikishe, je, umejisajili na KingBet? E bana, wana kumbe wameendelea kujisajili na KingBet na wanawekeza na KingBet. Nimefurahi sana, huwa nafurahi sana napokutana na mtu ambaye tayari ameshajisajili na KingBet. Inakuwa noma sana. E bana, mimi kama balozi wa kitaa nathibitisha mwana amejisajili na KingBet na anawekeza na KingBet na anajua maana ya halisi ya ushindi ni uhakika. E bana, noma sana. E bana, nashukuru sana kwa kujisajili na KingBet na kigezo cha pili ni kwenda leo kushinda challenge yangu. E bana, na karatasi tano hapa zilizoandikwa timu tofauti tofauti. Kama utaweza kuzitamka fasaha, utakuwa umetisha sana na lazima nikupe zawadi yangu. E bana, Wisdom, nataka uende ukashiriki challenge yangu mimi leo ya kwenda kuzitaja timu hizi kwa usahihi, kwa matamshi yaliyo ya usahihi. E bana, timu ya kwanza ni hii hapa. Nafikiri wewe unaiona hapa, ni hii hapa. E bana, Wisdom, hebu timu hii inaitwaje?
Ah, hii inaitwa Bournemouth.
Tena rudia tena.
Bournemouth.
Haya, timu ya pili ni hii hapa. Nafikiri umeshaiona sasa naenda kumpa bwana Wisdom na yeye aende akaitaje. Bwana Wisdom, timu hii tena inaitwaje kwa matamshi yaliyoko sahihi?
Wolverhampton Wanderers.
Rudia tena.
Wolverhampton Wanderers.
E bana, noma tena. Bana, timu ya tatu ni hii hapa kama unavyoiona. Nataka tena akaitamke kwa usahihi. Bana, hii timu itamke kwa usahihi. Inaitwaje?
Nottingham Forest.
Tena?
Nottingham Forest.
Tena?
Nottingham Forest.
Ya, bana, noma sana. Timu ya nne ni kama unavyoiona hii hapa. Wengi tunaifahamu, tunazifahamu timu zote, lakini hii hapa, hii ni kutokea Afrika. Sasa mwana anaweza akatisha kweli. E bana, hii timu inaitwaje?
Hii ni Tout Puissant Mazembe.
Rudia tena.
Tout Puissant Mazembe.
Rudia tena.
Puissant Mazembe.
Bana, noma sana, noma sana. Na hii hapa ndiyo ya mwisho. Hii ndio ya mwisho kabisa. E bana, hii timu inaitwaje?
Hii Stade Brestois. Stade Brestois.
Rudia tena.
Stade Brestois.
E bana, noma sana. E bana, mimi namshukuru mwana wa kushiriki challenge yangu ya leo. Nimefurahi sana. E bana, katika timu ambazo amezipatia kwa usahihi kabisa ni Tout Puissant Mazembe kutokea Afrika. E bana, hii moja kwa moja mimi kama balozi wa kitaa na hakikisha kabisa amepatia Tout Puissant Mazembe. Wengi tumezoea kuita TP Englebert Mazembe, lakini inatamkwa Tout Puissant Mazembe. E bana, mimi nashukuru sana kuonana na Wisdom leo kwa kushiriki challenge yangu ya leo. E bana, sisi kama KingBet ukichana mechi moja kati ya tano na kuendelea tunakupa nusu ya ushindi wako. E bana, jiunge na KingBet sasa hivi, unapata kianzio cha shilingi 7,000 papo hapo kama kianzio unapojiunga tu na KingBet. E bana, ni Kingbet.co.tz. E bana, unafanya usajili, unawekeza kwenye chimbo la wajanja. Huku kwetu ushindi ni uhakika. KingBet
Ushindi ni uhakika.
Noma sana.